Majina naitwa Damas Simon Mwambeje, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu jiji la Mbeya, lakini pia natoka shirika la silo la kiserikali Child Support Tanzania, ambalo pia ninafanya kazi kama mwenyekiti wa kamati mbalimbali za miradi pale CST. Ni siku kama 3-4 zilizopita katika jiji letu la Mbeya, ni kwamba mtu rafiki yetu, ndugu yetu mpendwa mwenye uziwi alipata ajali ya gari barabarani pale Mwanjelwa na kupoteza uhai wake. Katika sehemu ile ajali iliyotokea ilikuwa ni gari ya ambulance ambayo alikuwa anamwaisha mgonjwa, na yeye wakati akivuka basi akakutana na hiyo ajali pale. Tatizo ambalo lilipelekea mpaka yeye kuto kuona zile au kuto kusikia zile ishara za ile gari ni kwa sababu yeye ana uziwi, na kama unavyofahamu kwamba mtu mwenye uziwi daima hata habari ya kusikia inakuwa ni shida zaidi. Na kama vile tunavyojua pale Mwanjelwa sasa miundombinu mingi imeshavurugiwa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya hiyo barabara inayokuja sasa. Ninaomba basi pindi kazi hiyo itakapokuwa ikianza na itakapoweza kuwa imekamilika, basi tuweze kupata vivuko vingi pale kadri vinavyowezekana, kwa hasa kwa ajili ya watu wanaenda kwa mguu, lakini hususan wale watu wenye ulemavu, na ziweke alama pale ili watu wale wamevuka pale, sababu shida kubwa inaweza kutokea tunapovuka pale. Kulingana na wingi wa watu waliopo katika ule mji wa Mwanjelwa, inakuwa ni ngumu kuweza kumtambua mtu mwenye changamoto hiyo, kwa sababu yeye ni mtu tu ambao ulemavu wake niseme hauwezi kuonekana kiurahisi zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini kwa nchi yangu pia Tanzania, wanapoendelea na kazi hizo ya ujenzi wa barabara, ni miundombinu mizuri, lakini tunatamani pia na usalama wetu pia uwepo zaidi. Kwa hiyo naomba vivuko kwa ajili ya kusaidia kwa kuvuka kwa watu wenye ulemavu.